Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu mpendwa mtazamaji na msikilizaji wangu kwa sababu tumepata fursa nyingine ya kushirikiana neno la Mungu. Na ujumbe ambao Bwana ameweka katika moyo wangu ni kuhusu neno la Mungu, the word of God. Najua neno la Mungu halikuandikwa tu na watu vile ambavyo huwa vitabu vinaandikwa. Biblia inasema kwamba liliandikwa na watu waliongozwa na Roho Mtakatifu. Na wewe pia pasipo Roho Mtakatifu hauwezi pata ule ufunuo. Hivyo ni vizuri unaposoma neno la Mungu, unaanzia kwa kumwambia Mungu akupe ufunuo. Usije ukasoma tu kadhania ni kama tu kile kitabu, maana neno la Mungu lina uhai, kuna uzima pale. Kwa nini tusome neno la Mungu? Watu wengi huwa wasomi neno la Mungu, lakini ningekuhimiza na mimi nihimizike moyoni mwangu, tuwe kama watu waliokuwa wanaitwa Waberea. Berea ni sehemu ambayo Paulo mtumishi wa Mungu alienda kuwahubiria. Na Biblia inasema kwamba ukisoma katika Matendo ya Mitume 17 mstari wa 11, walipokuwa wakihubiriwa walikuwa na Biblia zao nyumbani, walikuwa wanaenda kuchunguza kama yale wanahubiriwa ni ukweli. Lakini watu wengine huwa wachunguzi. Mtu unangoja tu uhubiriwe, mhubiri akuhubirie, na ikumbuke kwamba si watu wote wanahubiri ule ujumbe ipasavyo. Hata mimi nilikuwa kama wewe, sikuwa ninataka kulisoma neno la Mungu sana. Niliishi kujiambia kwamba nikijua neno la Mungu moja linafanya mwanadamu aishi. Na ni ukweli, kwa sababu ule ni mkate, linatusababisha tuishi. Niliishi hivyo mpaka wakati nilikuja nikagundua kwamba kujisomea ni vizuri, kuchunguza yale unapewa, usije ukadanganywa. Nakumbuka kuna wakati nilisikia mahubiri fulani na mtu mmoja akahubiri, akatoa habari akasema kuna wakati Yesu aliambia wanafunzi waende waje na kila mtu aje na jiwe lake kama amelibeba. Walipokuwa wamebeba mawe yale, akasema kwamba yalibadilika yakawa mikate. Nikashangaa, andiko gani hilo? Biblia gani hiyo? Na ilibidi sasa hata nikaamua kulisoma neno la Mungu, nisije nikadanganywe, kwa sababu watu wengi huwa hawajisomei. Hata kama ni nyumbani, chukua nafasi, litafakari neno la Mungu, kama ambavyo Zaburi 1 mstari wa 2 nasema, litafakari usiku na mchana, liingie ndani yako. Huu ni mkate wa uzima. Yesu alipoambiwa badilisha jiwe liwe mkate, unapoangalia kitabu cha Mathayo 4:4, alimwambia Shetani, imeandikwa, mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali kwa neno la Mungu. Tazama uone, yule adui tunashindana naye ni Shetani, na analijua neno, analijua. Na alipokuwa akimwambia Yesu hivyo, alikuwa anajua imeandikwa. Je, wewe utamshindaje? Mimi nitamshindaje kama hatusomi neno? Mungu atusaidie sana ili tuweze kumshinda kwa kulisoma hilo neno la Mungu, na tuendelee kuchunguza, tusije tukadanganywa, kwa sababu tukidanganyika tutakuta kwamba hatujasaidika maishani. Mwisho namalizia kwa kusema neno la Mungu ni chakula. Najua watu wengi huwa tunakula sana, na sijui kama kuna wakati huwa unajinyima chakula unafunga, lakini hayo ni mambo ya siku nyingine. Uone kwamba tunapokula tunashiba, miili yetu inapata nguvu, tunaweza kupata nguvu za kuendelea mbele. Sasa ifikapo ni neno la Mungu halisaidii huyu mtu wa juu ambao tunamuona, unavyoniona. Neno la Mungu linasaidia huyu mtu wa ndani, nafsi zetu, roho zetu zinapata nguvu, hivi kwamba hautakaa ukiwa na ule ukavu. Biblia inaposema kwamba alituma neno lake akawaponya, hilo neno lisipokuwa ndani yako haliwezi fanya kazi. Lakini ukilishika lile neno useme kwamba Isaia 54 mstari wa 17 inasema hakuna silaha iliyotumwa kinyume changu itafaulu. Umelijua, umelishika, liko ndani yako, hakika litafanya kazi. Kwa hivyo ningewahimiza tujisomee neno la Mungu, tusije tukadanganywa, tujue Mungu anatakaje na sisi. Na tunapojua hivyo, maisha yetu tutaona uhai mwingine utarejea. Hivyo Mungu awabariki na watende mema mpaka wakati mwingine. Asanteni. Pastor John pale, Mungu atende mema.